Wavuvi katika ufuo wa Rongo, eneo bunge la Seme kwenye kaunti ya Kisumu, sasa wanaitaka serikali ya kitaifa kuingilia kati na kuokoa kutokana na utovu wa usalama wanaosema kwamba umeathiri kipato chao. Wakizungumza baada ya kupokea vifaa vya uokoaji, wavuvi hao wameeleza kwamba mara nyingi wao huvamiwa, kupigwa na vifaa vyao vya uvuvi kuchukuliwa. Aidha, serikali kupitia Wizara ya Uchumi Samawati imehimizwa kuingilia kati kutatua hali hiyo, ikizingatiwa kwamba sekta ya uvuvi ina mchango mkubwa katika uchumi samawati.
Tuna tatizo baharini sana. Kwanza, changamoto ya kwanza baharini, tuna face neighboring beaches who are just ganging up and attacking us when we are in the sea. They are denying us our fish that we have already catches and also denying our nets, and they are also ending up beating us.
I feel very unfortunate that it's coming from this nearby community. I really hope that the Marine and the Blue Economy Department can look into this, because it's a serious issue and a serious concern. We need to preserve, or rather protect the life of our fisher folks. They contribute to a larger percentage of the blue economy, which is a great agenda of our president, Dr. William Samoei Ruto. So if the Maritime Authority and the blue economy can pay a keen attention to this, this would really make sense.
Na mtazamaji.